Ado.
Sasa Dr. Anna Henga,
Henga sasa huyo. Ehe.
mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, anasema katiba imeeleza kuhusiana na rais kuwapo madarakani kwamba iwapo itafanya hivyo kwa mujibu wa Mjema, itamaanisha rais aliyekuwepo madarakani ataongozwa kwa miaka 14.
Msikilize chumvi Henga.
Anaweza kwa miaka 5 tu. Rais John Magufuli angekuwa amefariki dunia chini ya miaka 4, angeweza kuchaguliwa vipindi viwili, lakini kwa sasa labda kama katiba inabadilika, amesema Henga.
Henga naye kama kachanganya hivyo katokea kulia.
Wadau wameibuka.
Wadau.
Jambo limezua jambo.
Bwana ameongeza, katiba inasema endapo makamu wa rais anashika kiti cha rais kwa mujibu wa masharti ya ibara ya 37 kifungu cha 5 kwa kipindi kisichopungua miaka 3 ataruhusiwa kugombea nafasi ya urais mara mbili, lakini kama akishika kiti cha urais kwa muda wa miaka 3 au zaidi ataruhusiwa kugombea nafasi ya urais mara moja tu.
Ehe.
Chukua gazeti la Nipashe.
Vifungu vimeanza
Hao ni wadau hao.
Bwana wewe, hawa wadau.
wameanza kutohoa vifungu.
Unaweza ukasikia kifungu cha 37 C kifungu kidogo cha 3D.
Yaani wadau baada ya kumsikia Dasofi,
Sema chumvi, sema unasemaje?
Hatari.
Nasema wadau baada ya kumsikia Dasofi wamekuja juu kweli kweli.
Yaani Da Sofi kaibua wadau. Sofia, Sofia.
Sasa Dasofi anawaambia hii alikuwa anaikamilisha hii,
Ya mwingi.
alafu ngwe yenyewe ile ianze 2025 kwenda 2035, 10 ile mtawalia na 10 ile.
Kwamba hii sio yake.
Hii sio yake, hii ya hayati,
Kamshikia.
Ah.
anaikamilisha kamilisha.
Hayo maneno yako au ya Dasofi?
Ada sasa Dasofi gazeti ya Nipashe unalo mbele yako, kwa nini unasema wewe mimi nasemaje maneno wakati Nipashe unalo wewe mwenyewe mkononi?
Wewe ulichofanya umeweka chumvi tu.
Sasa
Yaani wewe ulichokifanya Maulid umeweka chumvi tu.
mimi nimeiongezea chumvi tu kidogo. Sasa wewe ndimu unayo wewe, Kilimende huko pembeni hapo. Sasa ndimu wewe ndio uangalie hiyo gazeti ya Nipashe liko hapo.
Bwana tayari.
Mimi nashangaa huyu bwana, hebu tia ndimu kidogo za Henga hapo. Hebu tia ndimu.
Henga.
Henga anasema si
Hebu nitie ndimu hapo kwa Dasofi, kwa sababu Dasofi wewe hujamsoma wewe. Wewe umewasoma wadau kina Ado Shaibu, umeenda kusoma sijui na umeenda kumsoma Dasofi mwenyewe hujamsoma wewe.
Dasofi anasema, nisikilize vizuri.
Ehe.
Katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi kwa maana CCM Sophia Mjema amesema kutokana na kile
Weka ndimu kidogo. Ndimu kidogo.
Ehe.
anachoendelea kukionyesha Rais Samia Suluhu Hassan kwa Watanzania, ni wazi kwamba anastahili kupewa miaka 10 kuanzia mwaka wa 2025.
Ndimu ongeza kidogo. Ongeza ndimu kidogo.
Kwa mantiki hiyo, kutokana na kauli ya Mjema, Rais Samia kipindi chake cha uongozi wa nchi kinapaswa kufikia ukomo 2035.
Naam. Hapo safi ndimu. Imekolea ndimu sasa. Ndimu imefika sehemu yake hapo.
We baba wewe bana, unaona hapo umeongeza ndimu hapo, nakujua wewe
Ndimu imekolea sasa hapo.
Ah?
umeitia ndimu hapo.
Hapo ndimu imekubali sasa.
Wasafi Festival. Wasafi Festival 2023.
Kivumbi leo imeenda.